Ilivyo kila muomba kazi huwa anatarajia kupata kazi. Nadhani hilo unalijua.
Nalifahamu.
Yes, kwa hiyo mimi nimetia tu msisitizo katika ombi langu ulifanyie kazi kwa uzuri na pia majibu yatoke vizuri.
Fami vipi? Safi tu, niambie. Poa. Sijui yani nikwambieje. Yaani dadangu, katika siku ambayo nina furaha iliyopitiliza ni leo. Haya, furaha gani hiyo iliyopitiliza? Yaani wewe acha tu Fami. Ila nitakwambia, ngoja tu nikapumzike maana leo nimechoka vibaya mno. Ina maana huko ulikotoka umefanya kazi ngumu sana mpaka unashindwa kuniambia. Yaani si nimekwambia tu kidogo na wewe. Kwani kuna shida gani nikikwambia?
Kaka vipi?
Safi dada.
Naona upo bize na simu. Jana uliniambia kuna kitu unataka kuniambia au kuniambia.
Ni kweli dada. Kuna mtu nilikuwa namjibu tu hapa. Alituma message hapa nikawa na mjibu. Dada bwana, mimi kuna mwanamke nimempata. Mimi nimempenda kwao nikaona nije nimtambulishe kwako.
Sawa, mbona mapema sana? Na wakati kuna masuala yako ya kazi unayoyafuatilia bado hatujajua majibu yake yatakuwaje, wewe tena unaleta habari ya kutambulisha mwanamke na kuwaje?
Fami, kuna jambo nataka nikwambie. Kama ni hayo masuala yako ya wanaume usiniambie, ila kama una jambo lingine niambie. Sina jambo lingine zaidi ya hayo hayo ya masuala ya wanaume. Dada, mimi sina mtu wowote wa kumshirikisha mambo yangu zaidi yako. Mimi nimepata mchumba na kesho naenda kutambulishwa. Nimeona ni bora nikupe taarifa ulijue hili. Na siku hizi mbili tatu pia nitamleta hapa nyumbani, nitakuja kukutambulisha. Hivi Fari, wewe una shida gani? Umetembea na Sele we miaka kibao, umetambulishwa, sijui umetolewa posa, lakini hakuna ndoa iliyopita. Utakuwa ni mwanamke wa kutumika hivyo mpaka lini?
Ni kweli dada, mimi mwenyewe nimelifikiria hilo, lakini nikasema kwa sababu huwezi jua kila mtu ana bahati yake. Kwa hiyo nikasema huenda akawa yeye ni mwanamke wa bahati kwangu na akaja na riziki zake na bahati zake, mambo mengine pia yakaenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema nije kwako dada yangu unibariki, nimlete. Nafikiri mambo mengine yataenda vizuri tu kwa uwezo wa Mungu.
Basi sawa, acha uje umtambulishe. Mimi mwenyewe nashukuru kuja kunitambulisha ifi yangu ili tuwe wawili, maana unanijua dada yako nipo peke yangu.
Yeah. Ne. Ni kweli. Sawa dada yangu, mimi nashukuru kwa kunikubalia.
Sawa.
Nashukuru sana pia, Mungu akubariki. Kwa hiyo soon tu nitamleta.
Haya.
Na haya, poa.
Sasa hivi tafuta maisha yako. Tayari ushapata mwanaume mwingine, wataka ukatambulishwe nyumbani kwao, sijui umlete hapa. Mimi hapa kwangu sitaki kumuona. Hivi umenielewa? Yaani ndugu yangu mimi nakushangaa sana. Hivi unafikiri kwamba mimi mambo yangu nitamwambia nani? Eh? Umekuwa ni mtu wa kuniongelea vibaya, wa kunisema vibaya. Kwa hiyo kama Sele kaniacha sitakiwi kuwa na mtu mwingine.
Mbona watu kibao wanakusema mtaani huko, hawakufesi mwenyewe kuja kukwambia? Si kwa sababu wanaona kwamba wewe huwahusu wala nini? Mimi ndo najisikia vibaya unavyosemwa vibaya. Hebu tulia, angalia maisha yako. Kama ni ndoa itakuja tu kwa wakati mwafaka, sio mpaka ufosi. Umepata mapenzi juzi tayari unataka ukatambulishwe. Utajua mwenyewe, lakini habari ndio hiyo. Mpeleke kwa mjomba wako kijijini. Mimi sitaki kumuona huyo mwanaume wako hapa. Hivi umenisikia?
Datunu,
Be.
huyu ndo yule wifi yako ambaye nilikwambia kwamba nitamleta kwako. Yeah, anaitwa Fari. Yeah.
Sawa, nashukuru kumtambua.
Sawa.
Nashukuru. Karibu ifi yangu nyumbani.
Asante wifi.
Mimi ifi yako dada yake na Rau, naitwa Tunu. Karibu nyumbani.
Haya, asante pia na mimi nafurahi kukufahamu.
Fari, huyu ndo dada yangu ambaye nimekwambia, na tuko mimi na yeye tu, yani tumezaliwa hivyo. Yeah, kwa hiyo nafikiri uwe huru tu na yuko pisi sana.
Haya, asante Rao. Nafurahi pia kumfahamu dada yako.
Karibu sana ifi yangu.
Asante wifi.
Karibu sana.
Dadake, kwa hiyo nafikiri mambo mengine tutapanga itakavyokuwa, lakini wifi yako ndo huyo.
Sawa, nashukuru kumtambua. Ngoja niende jikoni nikakufanyie mambo ya chakula.
Haya, asante. Lakini sidhani kama wewe unanipenda kama mimi ninavyokupenda.
Mimi nakupenda sana Fari, ila ni kweli huwa hatuwezi kufanana asilimia. Yaani kama kwa mfano kama wewe uko 500%, mimi siwezi kuwa 500%, lazima nitakuwa nyuma. Si umenielewa? Kama uko 300%, siwezi kuwa 300%, ila ninachokijua mimi nimekuzidi.
So kweli kabisa.
Hataki.
Yaani hivi nikikwambia kwamba toka siku ya kwanza ambayo nilikuona nikakupenda, wote niamini kweli?
Yeah, kwa nini sikuamini? Kwa sababu inawezekana.
Ndio maana nikakwambia mimi nakupenda asilimia zote.
Asante. Alafu hivi unaonaje upange siku unipeleke kwa sister yako akanijue na mimi nimjue?
Yaani sasa unajua sister ni mkali sana. Alafu kiangalia nilikuwa na mahusiano kipindi nipo na Sele.
Yeah.
Ni mtu ambaye nimeishi naye muda mrefu. Alinitambulisha nyumbani kwao. Watu wengi walifahamu kwamba yule ndo atakuwa ni mume wangu. Lakini kilichotokea ni kwamba hakunioa. Ilikuwa tu ni posa tukatoa hivyo tukawa tuko wote, japo hatukuwahi kuishi kama mume na mke.
Yes.
Nilikuwa naenda tu kwake. Lakini hakunioa. Sister yangu alimaindi sana kuhusu hilo swala.
Kwa hiyo acha mimi niishie tu hapa.
Bana, si ufike hata ndani upate maji ya kunywa.
Amna, siku nyingine nitaingia hata usijali.
Kwa nini sasa?
Hamna, si unajua ndo kwanza mara ya kwanza alafu
Unaona aibu?
nitakuja siku nyingine.
Basi haya, sawa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi.
I feel so good, baby, nikiwa na wewe, ah, baby, nikiwa na wewe. I feel so good, baby, nikiwa na wewe. I feel so good, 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 nikiwa na wewe.
Poa. Sasa.
Oya.
Vipi?
Ah, fresh, fresh.
Naona unafunga funga mlango nini wapi?
Ndugu yangu bwana. Nilikuwa na mtaani mara moja hapo.
Ah.
Bwana karibu.
Sele.
Ndio.
Niambie mzee baba.
Ah, uhakika baba.
Shwari.
Karibu mwanangu.
Ya.
Vipi mzee?
Tukae kidogo basi.
Ah, tukae. Kuna jipya mzee?
Mimi sikosagi ndani ya nini joto saizi.
Ah, au tuingie ndani?
Mimi sikosagi mapya.
Sawa. Sawa, mimi ndo ninataka. Nipe.
Bwana. Yaani nina mzigo ji.
Sasa lete vitu kaka, tatizo unaongea sana.
Tulia usiwe na haraka.
Lete vitu kaka, usichelewe. Lete vitu.
Tulia usiwe na papara, mzigo huu hapa.
Sawa baba na
Mimi ndio Mawio.
ndugu yangu.
Tulia kwanza. Mama yangu we. Usije ukaumia. Cheki. Unaona kitu hii?
Siku kadhaa zimepita na angaza zako picha, minakiri kukupenda ila
Yeah. This is me, Mawio.
Anakaa wapi huyu mtu?
Mimi sijui anakokaa.
Namuhitaji huyu mtu ndugu yangu, niambie huyu mtu anakaa wapi? Huyu mtu anapatikana wapi ndugu yangu?
Sasa vipi tena Sele?
Namuhitaji huyu mtu, unajua mimi ni jinsi gani namtaka huyu mtu.
Sasa mbona unanikwida?
Una mwisho wangu, huenda hiki ndo kifo changu.
Oh, la, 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 la. Ah, nakumbuka ahadi na utani, si ulisema utanipenda mimi, ziko wapi? Ila sikulaumu, wenda ni mistake, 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 oh, mistake, oh, mistake.